69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Sharukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambayo yanaendelea kutikisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kubwa zaidi kuelekea katika michuano ile ya kimataifa ambapo tarehe 22 Simba na Yanga wote kwa pamoja wanashuka dimbani kwa muda tofauti tofauti. Yanga atakuwa kule visiwani Zanzibar, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa katika uwanja wao wa nyumbani Benjamin Mkapa. Nipo na Shebi. Shebi, uko vizuri?
Bani niko vizuri sana mrembo.
Uko sawa sawa?
Ah, kama kawaida.
Mambo yanakwenda.
Mambo ni bulbul.
Hatimaye timu zetu za Tanzania zimeingia katika hatua ya makundi. Young Africans kundi lake Shebi umelitazama, lakini pia kundi lenu nyinyi Simba umeliona namna ambavyo timu zenu zilivyocheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, unawaona hawa wakubwa wakisonga mbele. Tuanze na timu yako ya nyumbani, wekundu wa Msimbazi Simba.
Nafikiri mnyama Simba kwanza, mbali na kuangalia michezo kwenye hatua ya group stage, nafikiri sio hatua ambayo waga anafeli, na hata ukiangalia aina ya kundi ambalo Simba yupo, nafikiri ni kundi ambalo kwake yeye ni kundi ambalo ni rafiki sana kwake. Aina ya kikosi ambacho tunacho Simba Sports Club msimu huu, sina mashaka na ile timu hata kidogo, kwa sababu nimemtizama Esperance de Tunis, ni moja kati ya timu ambao wana Simba na wanasoka wa Afrika kutoka ukanda huu wa SADC na mpaka Afrika Kaskazini huko. Yaani ni watu ambao walikuwa wanasubiri mchezo kwa hamu. National ashaonja joto la jiwe katika wale miamba wote. Zamalek ashaonja. Kwa alibaki huyu mkubwa mmoja. Na sasa zamu yake imefika.
Ndio.
Tarehe 22 nani kipute kinaanza, tunaanza kuwatafuta sasa.
Ndio.
Kwa sioni wasiwasi wala sioni Simba kwamba labda ikienda ikipoteza alama hata moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa katika michezo mitatu. Alama 9 nyumbani, alama 3 ugenini, tushaondoka hivyo.
Nini kimebadilika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi za kimataifa zote mlizocheza nyumbani? Shabani, Simba amekosa nafasi hata kupachika bao moja.
Nafikiri ilikuwa ni hatua ambayo tulicheza kwa malengo zaidi, kwamba target ya kwanza ni kusonga mbele, na ni aina ya timu kubwa ndo jinsi zinavyocheza. Cha kwanza unatizama malengo ya timie, halafu akija mjinga mjinga sasa ndio unakuja kuwafresha mashabiki. Game ya kwanza tucheza dhidi ya Botswana kama sikosei, timu ya meneja wetu mkuu, tulipata goli moja ugenini, tukapata sare nyumbani. Kwa game ya pili nafikiri tukapata goli 1-1 nyumbani hapa, sare ya 1-1. Kwa hiyo tulipachika goli moja hapo.
Hamkushinda. Mechi ilikuwa ni suluhu ile bila bila.
Ya pili suluhu bila bila.
Ya nyumbani hapa hamkushinda.
Ya kwanza 1-1.
Ya kwanza kule mlishinda
1-0 ugenini, 1-1 nyumbani.
nyumbani, hamkushinda, mlishinda 1-0 ugenini.
Hapa
Hamkushinda. Bila bila.
mechi ya pili
Mechi ya pili zote, mechi zote za mnyama alizocheza nyumbani za kimataifa hajashinda.
hatujapata goli moja la penalti.
Hakuna goli. Hakuna goli msimu huu.
Anyways, kwamba labda tuendelee, lakini nafikiri tulicheza kimalengo zaidi kwa sababu target ya hizi hatua za mtoano ni kusonga mbele.
Ndio.
Unaangalia ambacho ulikipata mwanzo, then baada ya hapo unaangalia ambacho unakwenda kukitafuta mbele ya safari. Kwa hiyo kwenye hatua ya group stage, target ya kwanza ni kupata alama 3 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nafikiri game kwanza ni dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Ni timu nzuri kwa sababu ina rekodi nzuri, ishie kuwatoa Mamelodi Sundowns, ishie kuwatoa mpaka wale Esperance de Tunis wale kwenye hatua za mtoano. Kwa hiyo target ya kwanza ni kwenda kumwadhibu Mwangola huyu. Tunachukua alama 3. Then baada ya hapo tutaangalia ni nani anayekuja mbele. Lakini lengo la Simba ni kwenda hatua ya quarter final ya CAF Champions League. Na sio tu kwenda kwa maneno, bali katika misimu ambayo tuna kikosi bora. Nafikiri ni season hii. Cha msingi Mungu atupe tu afya njema, tuione Simba ikienda kufanya balaa season hii.
Simba umezungumzia hivi sasa kwamba Simba ina kikosi kilichokuwa bora kulikoni misimu iliyopita. Ubora wake tayari umeshaanza kujionyesha.
Of course ubora umeshaanza kuonyesha, kwa sababu ukimtizama mtu kama Morris Abrahamu ni aina kati ya wachezaji ambao kwanza akiwa uwanjani akiwa na mpira anakupa vitu vingi, na akiwa hana mali pia anakupa vitu vingi. Kwa ni mchezaji ambaye kwangu mimi binafsi naamini kwamba kwenye zile game ambazo zinahitaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja anakwenda kuamua kijana mdogo. Lakini ukisogea mbele una mtu kama Jonathan Sowah.
Simba mweusi akiwa karibu na lango hana mapepe, anaweza kuscore, anaweza kuassist, anaweza pia kuchezesha timu. Yaani ni striker lakini anakupa vitu ambavyo ni vya maeneo matatu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukimtazama Jean Charles Ahoua, yani bado unaamini kwamba labda Simba season hii hatuoni kwamba labda namna gani tunakwenda kuwekewa kizingiti mbele yetu. Ukija kuna King Elie Mpanzu, una Joshua Mutale Budo, Lakini una usajili bora Nabii Kamara Kiraka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa ni aina ya misimu ambayo tunachokiomba kwa Mwenyezi Mungu awape wachezaji wetu afya njema, na sisi pia mashabiki na viongozi wetu atupe tu afya njema. Kuhusu swala la uwezo, swala la maandalizi, swala la mipango, kila kitu kwetu sisi kipo sawa bin sawia. Ninachowasihi mashabiki wa Simba, mechi ya mwisho kimataifa hatukujaza Benjamin Mkapa kwa kuonyesha kwamba Simba tuna nguvu kwenye nchi hii.
Ndio.
Watu wamekimbia, hawakukimbia fitna za Simba. Walichokimbia ni ile kwenda kuwekewa bato ya mashabiki kati ya wao watu wa Jangwani na watu wa mjini Msimbazi. Kwa wakagundua kama Simba atatia mashabiki 60,000, wao wataingiza watu 20,000. Kwa sababu huwezi kuweka mechi za makundi bure kila siku.
Walichokimbia Young Africans
Ile bato ya mashabiki kwenye majukwaa kule.
watashindwa kujaza uwanja.
Hata kama angesema waweke kiingilio bure kwenye hatua group stage na mnyama kiingilio 5,500 pale, yani bado mnyama angesepa na kijiji.
Angeteseka.
Kwa kitu pekee alichokimbia Benjamin Mkapa ni bato ya mashabiki na kumfanya msemaji wao kila siku aonekane hana mvuto, kuwashawishi mashabiki wafanyeje, waende uwanjani, na viongozi wao uonekane kwamba labda wameshindwa kuwapa mashabiki kile kitu ambacho wanachokihitaji ili wafanyeje, waende wakaisupport timu, kwa sababu timu ina msongo wa mawazo sasa hivi.
Ndio. Young Africans ina msongo wa mawazo.
Kabisa.
Kwani haifanyi vizuri.
Kama
Tuelewe sawa hilo.
Yanga hii tunaiona sasa hivi.
Unaiona Yanga imeshuka?
Wewe uioni?
Mimi naona wanavuna alama 3.
Dhidi ya nani?
Wamevuna dhidi ya KMC juzi hapa.
Aha, kuna msimu ambao hawajavuna dhidi ya KMC. Kushuka kwa Yanga sio hapo, tunaangalia performance yao kwa ujumla. Yaani utampiga KMC, utampiga Ndanda, utampiga Namungo, utampiga nani? Lakini kuna ile sehemu ambayo kuna wale miamba kwamba yeye ni mwamba, kuna mwamba. Simona dhidi ya Silver Strikers wa Malawi hao. Kama sio Asante Refa, ingekuwa tuna timu ngapi sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa? Kwa tuna timu hizi, timu tatu.
Kwani Yanga kwenda robo finali kuingia makundi ameenda kwa mbereko?
Hujaona? Nchi nzima iliona, kila mtu aliona pale. Labda mwanashirikani hujaona, lakini kila mtu anafahamu. Na ndio maana kocha Minuno hayupo mpaka leo pale. Wote wanajua kwamba Yanga inashinda kwa namna gani. Season iliyoisha palikuwa na Stefan Kiazizi, palikuwa na Dr. Khalid Aucho, fundi wa boli huyu. Namba 6 pale. Mbele kuna mtu ambaye atabiriki, paenda kushoto na kulia. Yaani anaangalia kule afu anapiga kule na kafunga. Aziki. Na watu wa kujaza uwanja Benjamin Mkapa hapo.
Ndio.
Sasa hivi una Balakonte, Mshambuliaji ndio yule tumpepee kwanza na bado afungi. Wewe utaenda uwanjani? Kwa New Amaan Complex Zanzibar mashabiki 10,000. Benjamin Mkapa 60,000. Asa wajaze 10,000 tu 60,000. Kwa unawaambia kabisa mashabiki wa Simba ili tuwakimbize kabisa kwenye nchi ya nani upande wa Tanganyika huko. Benjamin Mkapa michezo tatu za makundi hizi. Benjamin Mkapa itapike pale.
Iende ikaja.
Itapike mapema tu. Uone kama atarudi tena hapo.
Huwaoni Young Africans katika hatua
Kuna siku wa Yanga, kuna siku mechi ya kimataifa wataipeleka hata nani, hata Burundi wa Malawi huko. Mimi nakwambia kwa sababu kuna siku wataenda Zanzibar, sisi tuwafuata kule kule Zanzibar.